I want to give my thanks and also to our Lord Jesus for giving this chance. It's a part of growing in His house. I want to thank you all for coming. Ni mimi ndio nitaenda kupeana the word of God today. Don't look strange on me kwa sababu si mnanionanga kila siku. So msiniangalie sana. Okay. The topic I'm going to discuss, or the topic I'm going to address, it's about concerning the confidence in the Lord. When I was told by Bishop that mimi ndio it is our Sunday as a ushering to participate in the word, I was asking myself, God, again, are you bringing this again on me? And then nikasema, it is all by your grace. Kwa sababu hata ukiona umechaguliwa ama umeambiwa ni wewe leo ndio utaongoza, usikatae. Whatever the Lord has given you, it is what you are going to give. Hapo awali hapo Bible study, Pastor Grace said that whatever you say that's come from your mouth, it is what is inside of you. Okay, the topic I'm going to discuss is about confidence in the Lord, not about confidence in yourself. Nimeacha hiyo part kidogo, nimeitenga tu kidogo, but you know that you have confidence. Si unajua uko na confidence about yourself, but this is now confidence about the Lord. Confidence in the Lord. First thing we are going to look the aspect of confidence, or why do we call it confidence in the Lord? Confidence is a belief in God's faithfulness, sovereignty. Confidence is a belief, understand that their strength, provision, and success ultimately come from the Lord's grace, not their own efforts. You have to know that. Confidence in the Lord does not come from in you, does not come from your own. Yani si kitu yenye unaweza sema you own. It's not a part yenye unaweza sema this is mine, but come from the Lord. Your confidence does not come from your own. And I want to clarify by saying that confidence and trust, they are not the same, but they are very close. The reason why I'm saying that they are very close, it is because that you cannot have confidence without trust. But you can have trust and then the confidence will follow. Tunaelewana kufika hapo? Praise the Lord, church. Am I dull? Am I strange? Trust, it's come when you believe. Trust is the foundation of confidence. It's a conviction that encourages believers to remain strong in their faith, even in the difficult circumstances, knowing that God is always at work for their good. When you have confidence in the Lord, and you know that God is working for your own good. It is like a tree. It is like a tree planted near valley that even when the heats come, It has no worry, ama it doesn't fear that the heat will come, because the tree knows that where I'm planted, it is, you know your confidence. You know where you plant your confidence. Unajua confidence yako umeipandilia wapi? Ni wapi umepandilia? Okay, let pass there. We are going to look the verse, and my message is going to come in the book of Jeremiah 17, verse 7 to 8. But where we are going to read, we start by in 7. Oh, sorry. Okay, my brother Ephantus is going to do the other part.
Amen.
Okay, the book of Jeremiah, can you put on the screen, please?
Tutasoma kutoka kitabu cha Yeremia.
Blessed is the man that trusts in the Lord, and whose hope the Lord is. Can you put 8?
Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
Okay, 8. For he shall be as a tree planted by the waters, and that spread out her roots by the river, and shall not see when the heat come, but her leaves shall be green, and shall not be carefully in the years of drought, neither shall cease from yielding fruit.
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, unaozaa uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa joto ujapo, bali jani lake litakuwa mbichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord again.
Bwana asifiwe.
This passage again explains that confidence in the Lord provides stability
Hii inamaanisha kwamba ujasiri ndani ya Mungu inafanya ukawa imara na kupata amani
and peace. Even during difficult times,
hata wakati mgumu,
a tree that remains green and strong
na mti unabaki kuwa mbichi na nguvu
despite adversity,
kando kutokana na mambo yaliyo ya hewa.
nothing will scare, nothing to worry about.
Hakuna kitu kitaifanya ikawa na hofu.
I was wondering when I was asking God, how am I going to address this word?
Nilikuwa nashangaa, najiuliza nitapeana hili neno vipi?
It's not because I know much.
Si ati sababu najua sana,
It's not because that I've been here for long.
na si ati sababu nimekuwa hapa kwa muda mrefu,
But I say it is by the grace of God.
lakini tuseme ni kwa neema ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The reason why I want to share this confidence as a result of trust,
Sababu ya kupeana hii neno ujasiri juu ya kuamini
it was because that I thought that trust and confidence are the same thing.
ni sababu niliona na nikagundua kwamba ujasiri na kuamini ni jambo moja,
But I come to find out that you have to trust first,
lakini nikakuja kuona kwamba lazima uamini kwanza,
then the confidence will follow.
ndiposa ujasiri ukafuata.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I was looking at this and I asking God, and I asked myself a question, can I have a confidence?
Nilikuwa naangalia haya na ninajiuliza swali kana kwamba naweza kuwa na ujasiri
Then I have trust.
na tena niwe na kuamini.
But the answer was no.
Lakini nikapata jibu ni la.
I must have trust,
Lakini lazima kwanza uanze na kuamini,
then I have confidence.
alafu uwe na ujasiri.
Because the trust,
Sababu kuamini ni ndo msingi.
it is the foundation. We are going to look the result of confidence as a result of trust.
Tunaenda kuona matukio ama matokeo ya ujasiri juu ya kuamini.
The first one is to trust in God.
Ya kwanza ni kuamini Mungu,
And the second, we are going to see the confidence in His presence.
na tunaenda kuona ujasiri ndani yake.
Now, the third one is overcoming fear.
Na ya tatu ni kuweza kupita uoga.
As the first that I said, we trust in God,
Ya kwanza yenye nimesema ni kuamini Mungu,
trust in God's character.
matendo ya kuamini Mungu.
You know that the Bible says, the scripture says, it is written.
Unajua kwamba Biblia inasema na inaandika kwamba imeandikwa.
One day I was reading the New Testament.
Ati wakati unasoma Agano Jipya
I come to find out that all the scriptures are God breath.
yote unaona kwamba maandiko yote ni pumzi ya Mungu.
So do not wonder and asking yourself, are these all words? Even those words unasikia, you hear that have been said, unasema, you ask yourself, did God say this?
Kwamba hayo maandiko yote ya usije ukahangaika na kushangaa kwamba haya yote Mungu alisema.
Remember this.
Kumbuka hii,
The Bible is God's word.
Biblia ni neno la Mungu.
When we say trust in God's character,
Wakati tunasema uamini katika matendo ya Mungu,
we see that God never changes.
tunaona kwamba Mungu habadiliki.
Another thing we see that trust God, not people.
La pili ni uamini Mungu sio wanadamu.
And the third one, we see that God keep his word.
Na tatu tunasema Mungu anaweka ahadi zake.
And these things that these words, this we see that God give us the promise that he said that I never change, I the Lord. Man may change, but I the Lord will never change.
Na hii tunaona ni ile agano la Mungu ambalo alisema sitawahi badilika.
What did God say about you?
Mungu anasema nini kuhusu wewe?
What did he promise you?
Ni nini alikuahidi?
What did he say that I will answer when the time is right?
Ni lini alisema kwamba nitajibu wakati muda ni mwema?
Maybe you have been in that difficult time
Pengine umekuwa katika huo wakati mzito
for one reason or the other.
kwa sababu hii ama nyingine.
You try to hang on there,
Unajaribu tu kukaa pale
but you don't see things changing.
na unaona mambo hayabadiliki.
I wanted to share this because it's been a journey to me that even while you are waiting,
Nilitaka kusema hivi kwa sababu ni ushuhuda kwangu, hata wakati unangoja,
the Lord is saying,
Mungu anasema
I will come at the right time.
nitakuja kwa wakati unaofaa.
Not your own time,
Sio wakati wako,
but my own time, as says the Lord.
lakini wakati wangu kama Mungu.
Confidence in His presence.
Ujasiri katika Bwana.
When or on His purpose,
Lini ama wakati gani?
in His presence.
Wakati huu mbele za Bwana.
What will you do when He doesn't come? What will you do when He doesn't come at the time you're expecting?
Utafanya nini asipokuja wakati ulikuwa umemngoja?
The Bible teaches us that we should have confidence.
Biblia inatuambia lazima tuwe na ujasiri.
We must have confidence.
Lazima tuwe na ujasiri.
I said again, we must have confidence.
Nasema tena, lazima tuwe na ujasiri,
And confidence builds in trust.
na ujasiri unatengeneza kuamini.
If you don't trust God, don't say that you have confidence in God.
Kama uamini Mungu, usiseme una ujasiri mbele ya Mungu.
Other people may say that I have confidence, but I don't have trust because he doesn't listen to me.
Watu wengine utasikia wanasema ati mimi na ujasiri lakini simwamini Mungu.
Lakini that said that to man like you, but not God.
Sema hivyo kwa binadamu mwenzako, lakini si kwa Mungu.
For the Lord said that have confidence in me.
Bwana anasema kuwa na ujasiri ndani yangu.
There are a couple of verses we are going to look
Tutaenda kusoma kuona verse kadhaa
that's related to the message that I'm speaking about.
ambazo zinaambatana na ujumbe wa siku ya leo.
Yes. We can check on Proverbs chapter 3:26.
Tutaangalia katika Mithali 23 mstari wa 26.
NIV if you have it so.
Aliye na version ya NIV.
My son, give me your heart and let your eyes delight in my ways.
Mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu.
Also check 1 John 5:14. That's what I want to.
Yohana wa kwanza 14, 5:14. Yohana wa kwanza.
The question I want to ask us ourselves is that
Swali nataka tujiulize sisi ni hii,
context, they are close but not the same. As we started there, trust and confidence are not the same.
kwamba ujasiri na kuamini si sawa zote.
Don't confuse there.
Usichanganyikiwe pale.
The question that I want you to ask yourself even as you go home.
Swali nataka na ujiulize hata unapoenenda nyumbani.
You can't have a biblical confidence without first having trust in God.
Hauwezi kuwa na ujasiri katika Biblia kama hujamwamini Mungu.
Okay, the scriptures there. This is the confidence we have in approaching God, that if we ask anything according to His will, He hears us.
Yohana wa kwanza mstari 5 mstari wa 14. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia.
You see, the Bible says that if we have confidence,
Unaona, Biblia inasema ikiwa tunao ujasiri
we can ask God, we can approach Him.
tunaweza kuta Mungu, au tunaweza enda mbele zake Mungu,
And the scripture says that He will hear us.
na Biblia inasema atatusikia.
Because the Bible says that if you, in the book of James 1:5, that say that if anyone who lack wisdom, let him ask the Father, and the Father will give without looking whatever it is. You know, God does not look for your body shape, God does not look what kind of a person are you. But He said that I will give it to you. But remember,
Na ni kama ambavyo Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 5,
ask with confidence.
ati uliza kwa ujasiri,
Ask with confidence.
uliza kwa ujasiri
Without thinking any other reason.
bila kufikiria mambo mengine,
Because the Bible keeps saying that if you have with doubt,
Kwa hiyo, kwa maana Biblia inasema ukiomba ukiwa na shauku, shaka,
you are just like a wind.
ni kama tu upepo.
So don't expect anything from the Father.
Kwa hiyo usingoje chochote kutoka kwa Baba.
The Bible says
Biblia inasema hivi,
a lot of verses that indicate about confidence.
tuna verse nyingi ambazo zinaongea kuhusu ujasiri.
If you have confidence in our God,
Kwa hiyo tukiwa na ujasiri ndani ya Mungu,
you can ask anything.
unaweza uliza chochote.
For example, as my brother Ifa,
Kama tukipeana mfano na Ephantus,
we agree or we have been doing something
tumekuwa tukifanya jambo
and we agree on something.
ama tumekubaliana kufanya jambo fulani,
And he said, come to my office tomorrow.
na anamwambia kuja katika ofisi yangu kesho,
And if I don't find him, I find the secretary.
na usiponipata utapata secretary.
And the secretary told me that Efanda is not around.
Na secretary akamwambia si yuko karibu,
There is something he told me before I met the secretary.
na kuna jambo nilikuwa nimemwambia kabla hata afike kwa secretary,
Come.
kuja, kuja
Come. And you will find me.
na utanipata.
If I don't find him, it doesn't mean that he is not there.
Usiponipata haimaanishi kwamba si yuko.
I will wait for him.
Atakaa pale aningoje.
I will just walk around looking around
Nitatembea pale nikijiangalilia
because I have confidence
sababu ni na ujasiri
that I will find him.
nitampata.
But that is, for example, for us men.
Na hiyo ni mfano tu kutoka kwetu,
The same goes to our God,
inaenda tu pia katika kwa Mungu wetu,
but our God is very different.
lakini ya Mungu ni tofauti.
Back there, Ephantus may play some kind of dirty games.
Inaweza kuwa nilikuwa namchezea mchezo wa paka na panya,
Maybe I will wait and he will not come.
na pengine atangoja mpaka jioni na nikose kufika,
But the Lord giving a promise to us, come and you will find me.
lakini Mungu ahadi yake akisema kuja utanipata,
Search me and you will find me.
nitafute na utanipata,
Knock and the door will be open.
bisha na mlango utafunguliwa.
I was asking,
Nilikuwa najiuliza hivi,
how am I going to address the word confidence without touching the trust?
nitahubiri aje ama nitaongeleaje kuhusu ujasiri bila kuguza kuamini?
I came to find out they are related,
Nikakuja kupata kwamba zinapatana,
though they are not the same.
hata ingawa si moja,
But the trust
lakini kuamini
is the main thing of confidence.
ndiyo kiungo msingi cha ujasiri.
When you have trust,
Wakati unaamini unakuwa na ujasiri, na ukiwa na ujasiri
you have confidence. Now when you have confidence, you have nothing to worry.
na hakuna kitu utaogopa.
The Bible says in the book of Joshua, moja, for he said, do not fear,
Biblia inasema katika kitabu cha Yoshua 1 inasema usiogope,
because I, the Lord, am with you.
sababu mimi Mungu nina wewe.
Wherever you go, I will be with you.
Mahali pote unaenda nitakuwa pamoja na wewe.
One day I was reading a scripture,
Siku moja nilikuwa nasoma Biblia yangu,
and the Bible and the scripture was saying
na Biblia ilikuwa inasema hivi
that I, the Lord,
kwamba mimi Mungu napeana ahadi.
I promise. I don't know if this verse has been touching you in your life.
Sijui kama hii basi ishaikuguza katika maisha yako.
And I find out that the Bible says,
Na unapata Biblia inasema hivi,
I, the Lord, have promised,
ati mimi Mungu nimetoa ahadi, ati sitakuacha na sitakusahau.
I will not leave you, nor forsake you. You have been in that storm.
Na katika yale mawimbi
You have been facing difficult times.
umekuwa ukipatana na mambo magumu,
You have been waiting, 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 and you see nothing is changing.
na umekuwa ukingoja, umengoja, ukingoja, na bado mambo hayajabadilika.
Put your confidence in the Lord.
Weka ujasiri wako ndani ya Mungu.
You have been there for a while.
Umekuwa pale kwa muda,
Other people have been there for a long.
na watu wengine pia wamekuwa pale kwa muda zaidi.
Other people are experiencing.
Watu wengine pia wamepitia lile jambo.
Remember, the Lord said, put your confidence in me.
Kumbuka Mungu anasema weka ujasiri wako kwangu.
You cannot trust me and you don't have confidence.
Hauwezi niamini na hauna ujasiri.
When you trust me, the confidence follows.
Wakati unaniamini, ujasiri unafuata.
So the Lord is saying, you have been in the storm.
Na Biblia inasema kwa umekuwa katika mawimbi, umekuwa pale,
You have been there, and you are asking yourself,
unajiuliza wewe mwenyewe,
what am I going to do?
nitafanya nini?
What am I going to do?
Nitafanya nini?
I've been in this storm for a long time.
Nimekuwa katika haya mawimbi kwa muda mrefu.
I thank the servant of God, Bishop Samuel Ndung'u.
Lakini unaona mtumishi wa Mungu Bishop wetu,
You have been encouraged to me.
umekuwa ukinitia moyo sana.
I love to sit around and hear what you are saying.
Na saa zingine nakaa tu hapa chini nisikize vile atasema.
The last word that you told me that uliniambia nishikilie Mungu and everything will be well.
Na siku moja ukasema nishikilie Mungu na mambo yangu yote yatanyooka.
I don't know if it is 10 years or 8 years ago.
Nafikiri ni miaka 10 ama 8 iliyopita.
When I remember that word,
Na kumbukaga hili neno
it's what kept me going ahead.
inanisukuma kwenda mbele.
That the Lord said that I will not leave you nor forsake you.
Ati kwamba Biblia inaniambia kwa Mungu haniwachi na hanisahau.
And that has been, it's been a confidence
Na hii umekuwa ni ujasiri.
just to keep going.
Na ujasiri wa kunisukuma kwenda.
To keep going.
Na ujasiri wa kunisukuma kwenda na kunisukuma kuitisha zaidi.
To keep asking. The Bible says,
Biblia inasema
in a lot of scriptures,
katika basi nyingi,
and you know where they are,
na unajua ya mahali zilipo
that
hivi
the Lord
kwamba
is not a man.
Mungu si mwanadamu.
He's not a man.
Mungu si mwanadamu.
I was telling someone who go in the workplace,
Nilikuwa naambia rafiki yangu tunafanya naye kazi,
even whatever you want to do in the dark,
ati wakati hata mambo nyingine unafanya katika gizani,
God is always watching.
Mungu anatazama.
I hear people saying that the night,
Nasikia watu wakisema ati kwamba usiku,
it does not belong to God. God doesn't see what is happening at night
ati usiku si wa Mungu, ati kwamba Mungu haangalii mambo yanayofanyika usiku,
because it's a dirty day.
sababu usiku ni usiku wa michafuko.
Remember,
Lakini kumbuka,
God is the one who created the night and the day.
Mungu ndiye alitengeneza usiku na akatengeneza mchana.
The scripture said the day and the night are all the same in my eyes, the Lord.
Biblia inasema kwamba usiku ama mchana zote ni sawa katika macho ya Mungu.
And this friend, he was a mother.
Na huyu rafiki yangu alikuwa ni mama,
And what she wanted to do, it was not right before the Lord.
na lile alikuwa anataka kufanya haikuwa sawa katika macho pa Mungu.
And I tell
Na
her,
nikamwambia hivi,
God is watching.
Mungu anakutazama.
I have my confidence in the Lord that God is watching.
Nina ujasiri kwamba Mungu wewe anakutazama.
I have my trust in God that God is watching.
Naamini kwamba Mungu anakutazama.
Whatever you want to do,
Chochote unataka kufanya
it will not happen because God already will see it from afar.
haitafanyika, sababu Mungu aliitazamia na akaiona mbele.
I I was watching something,
Nilikuwa natazama kitu fulani
and three things that the devil doesn't know about you.
na ilikuwa na mambo matatu au majumbe tatu ambayo inasema kwamba shetani hajui kilicho kuzingira,
You and God.
kwamba mimi na wewe na Mungu.
The first one that I come to know that Satan does not know the mind of God.
Nikakuja kugundua kwamba shetani hajui mawazo ya Mungu
Na wewe pia na mimi.
na mawazo yangu pia na yako.
God does not know your plan, what you have in your head, in your mind. Satan,
Shetani hajui ambacho kilicho akilini mwako ama yale unakusudia.
the devil does not know your future.
Shetani hajui kule hatima yako.
Why can't you have confidence in the Lord?
Na kwa nini usiwe na ujasiri ndani ya Mungu?
Have confidence in the Lord.
Kuwa na ujasiri ndani ya Mungu.
You meet that storm,
Katika yale mawimbi unapitia, pata ujasiri ndani ya Mungu.
have confidence in the Lord. And before that, you must have trust.
Na kabla ya hayo, na lazima uamini Mungu.
You must have trust,
Lazima kwanza umwamini Mungu.
overcoming fear
Uweze kuacha uoga,
that God, Jesus never changed.
sababu Mungu Yesu habadiliki.
Have these scriptures that you will read later.
Nitasoma hii ambayo utajisomea wewe mwenyewe.
You can just write.
Unaweza andika
Psalms 112,
Zaburi 112 mstari wa 7.
verse 7. Hebrews 13,
Wahibrania 13 mstari wa 6.
verse 6. In the same book, Hebrews 10,
Katika tena Wahibrania 10 mstari wa 35.
35. As I conclude,
Nikinapoenda kumalizia,
have confidence.
kuwa na ujasiri.
I want to urge you, have confidence.
Nataka tu nikuhimize ukuwe na ujasiri.
Have confidence.
Kuwa na ujasiri.
That's what the Lord is pushing me.
Hiyo ndio neno ambayo limenisukuma leo, kwamba kuwa na ujasiri.
Have confidence. And don't forget that trust, confidence is built on trust.
Na usisahau kwamba ujasiri unajengwa juu ya kuamini.
Have confidence to approach God.
Kuwa na ujasiri kumtazama Mungu.
What did he say about him?
Alisema nini kuhusu?
He will do it,
Atafanya,
but you have to take a step.
lakini lazima uchukue hatua.
A step of faith,
Hatua ya imani, hatua ya kumwamini na hatua ya ujasiri.
a step of trust, a step of confidence. May you be blessed.
Mungu wa uzima awabariki.